Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course nakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu direct zinawahusu masuper celebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika engo tofauti tofauti, lakini ni kutokea hapa 255 na hawa si mwingine bali ni Zuchu na Mange Kimambi ambaye of course kama unavyojua career ya music imekuwa ikimtambua sana Zuchu kwa impact yake kubwa ambayo ameweza kuionyesha kwenye industry, lakini pia namna ambavyo anakuwa na provide ule mziki wake umekuwa ni A class naweza nikasema, na kuweza kujikuta idadi kubwa ya watu kuweza kuenjoy sana kile kitu anachokifanya, lakini pia kuzidi kuvibe nacho katika level ambayo ni ya hali ya juu, na kuweza kuona kwamba impact anayoipata kutoka kwenye industry ya music imekuwa ni kubwa sana kila siku. So what kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni issue ambayo ameweza kuifanya moja kati ya mwanadada ambaye yeye anapenda kujiita bwana ni dada wa taifa. Na amekuwa ni gumzo kweli kweli kutokana kwamba amekuwa akitoa secret ambazo ni za ndani sana kuhusiana na celebrity, na idadi kubwa ya watu imekuwa ikipenda vitu ambavyo wanavifanya kwa sababu ina impact naweza nikasema kwa upande wao, na wanakuwa wanapenda kutaka kujua lifestyle ya masuperstar wao. So hii imezidi kuwa ni gumzo sana na kujikuta kwamba anaingia kwenye quarrels naweza nikasema na ugomvi mkubwa sana kwa idadi kubwa ya watu, na hii especially ni kwa maartist wenyewe au watu wa sanaa, kwa sababu pindi ambapo anaongelea news kuhusiana na hawa watu bwana, zinakuwa zinapata engagement kubwa sana na kujikuta pia anaokota maokoto mengi sana kila siku, na hii inazidi kumfanya pia aonekane kwamba ni moja kati ya watu ambao ni watu tofauti kwa asilimia kubwa sana. So kuna gumzo ambayo imeweza kutokea ambayo hii Zuchu ameweza kuifanya siku chache hapa nyuma, na of course watu wengi wameweza kustaajabu na kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu, kwa sababu hawakutarajia kwamba anaweza kufanya kitu hichi kwa wakati kama huu, na imekuwa ni surprise na imekuwa ni ghafla kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu alikuwepo kwenye show yake ya mwisho ambaye aliweza kuperform Comoros kule, lakini baada tu ya kuweza kutoka Comoros bwana na kuweza kurudi nyumbani kwake Madale, kidogo aliweza kukutana na scenario ambazo of course hazikuweza kumfurahisha nyumbani kwake, kukiwepo kwamba amevamiwa na maji na vitu kama hizo. So akaamua bwana kuweza kununua moja kati ya mjengo mkali zaidi ambao of course aliweza kudai kwamba thamani yake bwana alikuwa anaujenga slowly slowly, lakini alikuwa hahitaji kuweza kuonesha kwa sababu kuna watu aina tofauti. Kuna watu ambao wakipata blessing ya kitu basi wanaonesha direct, na kuna wale ambao wanasubiri mpaka ikikamilike kabisa ndipo ambapo wataweza kushow up kwa watu na kuweza kuonesha namna ambavyo wameweza kupiga moves. So Zuchu yupo kwenye type ya watu ambao of course wanasubiria mpaka mchongo ukamilike ndipo waweze kuonesha. So ameweza kuonesha moja kati ya kitu ambacho of course kimeweza kustajabisha idadi kubwa ya watu kwa kuonesha bonge moja la mjengo wake ambao umekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Lakini well and good, issue hii bwana imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo amekuwa akizidi kuokota katika engo ya music kwenye upande wa maokoto. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, lakini pia kupitia YouTube hii ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni gumzo sana haswa katika upande huu wa Zuchu kwa sababu watu wengi wameweza kuongelea movement alizoweza kuzifanya tokea ameingia kwenye industry ya music, lakini pia mpaka kuanza kufanya mambo ya maendeleo kama haya ambayo of course yamekuwa akishow up na kushock idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo muziki umekuwa ukimpaid off kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu amekuwa akipata pesa kwenye digital platform mbalimbali, iwe ni Audiomack, iwe ni Boomplay, Deezer, Amazon, Apple Music, Tidal, lakini pia ukija YouTube, TikTok, kokote bwana amekuwa akiokota sana na kujikuta kwamba anatengeneza lifestyle ambayo ni ya kinyamwezi kwa asilimia kubwa sana. Lakini wakati anaendelea kuokota bwana, anajikuta pia anatengeneza mazingira ambayo yanakuwa ni naweza nikasema ni magumu pia kwa upande wake, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanahitaji kuweza kujua vitu ambavyo unakuwa unavifanya. So Mange Kimambi bwana ameweza kuweka wazi kwamba jumba la Zuchu ambalo ameweza kuliangusha bwana, kuna kitu ambacho kipo behind the scene, kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, na kama unavyojua dada wa taifa huwaga na vitu moto moto ambavyo hivi so many times huwa anapenda kuweza kuvishare na idadi kubwa ya watu ili waweze kujua kwamba kuna kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho watu wengi hawakijui kuhusiana na celebrity wao huyo ambaye wamekuwa Mkubali sana, na katika engo ya music amekuwa akiacha alama kubwa sana, kwa sababu amekuwa akipokea strategy ambazo zina impact kubwa kutoka kwa mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course amekuwa na impact kubwa sana kwa upande wake na amekuwa na naweza nikasema advantage kubwa sana kwa sababu amemsaidia kwenye a lot of things, especially katika music, kwenye biashara ambazo anakuwa anafanya, lakini pia kumfungulia dunia vile ambavyo anakuwa yeye anahitaji na vitu kama hizo. So kuna vitu vingi ambavyo viko behind the scene ambavyo hivi Mange Kimambi bwana ameamua kuviweka wazi na watu wengi wameweza kustaajabu kwa jinsi ambavyo Zuchu amekuwa akirun maisha yake, lakini namna ambavyo hii mansion ambayo ameweza kuinunua bwana ina gumzo kubwa sana na siri kubwa sana ambayo watu wengi walikuwa hawajui au hawategemei kama wanaweza kukutana na kitu kama hicho kwa Zuchu, kwa sababu wanazoea vitu kama hivi vinapatikana asilimia kubwa sana Uswahilini na vitu kama hizo, sehemu ambazo za kishua bwana ni mara chache sana kuweza kukutana na issue kama hizi, ila Uswahilini ni sehemu ambazo of course unakutana na kugumia na vitu kama hivi so many times. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni gumzo sana baada ya Mange Kimambi kuweza kuweka wazi bwana kwamba nyumba ambayo Zuchu ameweza kuibuy out na kusema kwamba ni pesa nyingi sana ameweza kuspend, lakini pia furniture za ndani na kila kitu bwana inagharimu kama milioni ni B10 fulani hivi. Ameweza kustaajabisha watu wengi sana. Kumbuka kwamba right now kumekuwa kuna mashindano, hata Baba Levo ambaye ni moja kati ya familia pia ya WCB au ni moja kati ya familia kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kuonekana akishow up mjengo wake ambao anaukamilisha huko maeneo fulani hivi, ambako huko bwana amekuwa akihakikisha kwamba utaenda kukua katika mazingira ambayo ni ya kinyamwezi zaidi. So hii inakuwa inawapa inspiration pia hata maartist wengine kama Zuchu vile na wengine wengi kuhitaji kufanya kitu cha tofauti zaidi. So baada ya kuweza kuangusha huu mjengo bwana, Mange Kimambi ameamua kutoboa siri kwamba huu mjengo wa Zuchu bwana umekuwa upo na kizaazaa hiki ambacho kimekuwa kikimsumbua kweli kweli, kwa sababu kumbuka kwanza ni mpya, lakini ukiachana kwamba ni mpya, Zuchu anapenda kukaa sana nyumbani kwake, ambako huku mara nyingi kunakuwa kunampa ile peace of mind na comfortability kwa asilimia kubwa sana. Tulikuwa tunaona kipindi ambacho yuko Madale, japokuwa bado hajaweza kuondoka, alikuwa ni mtu ambaye anastay sana ndani na vitu kama hizo, lakini inasemekana bwana hili jumba sio la kwake 100%, ni jumba ambalo ni la Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz alishamwahidi kitu kwamba lazima atamfanyia kitu ambacho kitaacha alama kwa namna moja nyingine. So hii inaonekana kwamba ni jumba ambalo Diamond Platnumz ameweza kuwa akilijenga kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kulikamilisha, ndio maana ameweza kumkabidhi Zuchu, lakini Zuchu hana chake hapo, kiasi kwamba akiweza kugombana na Diamond Platnumz kwenye swala la kimahusiano obvious basi anaweza akachukua huu mjengo. Ndio maana Zuchu amekuwa akiona kuna impact kubwa anayoipata kutoka kwa Diamond Platnumz na amekubali kuweza kuitwa king'ang'a na watu wengi tofauti tofauti, kwa Harmonize, kwa Mange Kimambi na wengine wengi, imradi tu aendelee kuchuma faida kama hizi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.